Kwamba wafanyakazi wa Tanzania wengi wana hali ambazo kidogo zina malalamiko. Tumetengeneza utaratibu ambao kwa wafanyakazi hao tunajua wazi kabisa kwamba mfanyakazi anapoajiriwa wengi huwa tunawaza tutapata wapi nyumba ya kuishi, tunawaza tutaendeshaje gari, tunawaza tutatibuje watoto wetu. Hilo nimeshalimaliza, tiba itakuwa bure. Lakini haya mambo mengine kama ya nyumba na nini, CUF chini ya uongozi wangu itahakikisha kwamba kila anayeajiriwa, ukipata barua ya ajira pale pale unapata na hati ya kiwanja, ili uweze kukitumia kiwanja hicho kwenda kwenye vyombo vya fedha. Na utaratibu huu ambao mpaka sasa hivi unaendelea kwamba mabenki yanakopesha wafanyakazi mikopo ya nyumba, mpaka sasa hivi yanakopesha, lakini viwanja vimekuwa ni shida. Sasa tunataka tupunguze ile tatizo la watu kuwa anapoingia kazini anaanza kuwaza tu kwamba sasa nitajengaje nyumba, nitafanyaje, mwisho anaingia kwenye matendo mabaya ya wizi, ya nini na vitu vingine kama vile, alafu anaamua kufanya mambo ambayo ni maovu. Tunataka akiajiriwa apewe na kiwanja, atengenezwe na utaratibu wa kwamba yeye ataweza kukopesheka na kujengewa nyumba na kuanza kuishi. Kwa mantiki hiyo, mwajiriwa ambaye ataajiriwa chini ya uongozi wa CUF ataanza kula pensheni yake mapema. Kula pensheni, msichukulie maana ya pensheni kama ile ya maana ya kustaafu, hapana. Unapokatwa wewe leo mshahara wako kwa kutunziwa mafao yako ili ukizeeka uje upewe zile pesa uzitumie wakati umeshachoka. Sisi tunasema hapana, tunataka uanze kuzila hizo hizo pesa ukiwa kijana. Kwa sababu ukiwa kijana umeajiriwa leo na miaka 22, halafu ukaanza kujengewa nyumba hapo ndani ya miaka 3 nyumba yako imekamilika, unaanza kuishi kwenye nyumba yako. Kama ulikuwa unataka kula rushwa ili ujenge nyumba, hako ka kipengele ka rushwa kanakuwa kameondoka, kwa sababu tayari nyumba unayo. Kwa wale ambao wanapenda magari kama vijana ambao wanapenda magari na ni waajiriwa, utaratibu utatengenezwa vizuri ili waweze kuwezeshwa kupata usafiri ambao utawafanya wawahi kazini bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mambo kama hayo lazima yafanyike. Kuna mambo mengine ambayo yamekuwa yakilalamikiwa na hasa Watanzania ambao wanaishi nchi za nje na Watanzania ambao wamekuwa wakioana na watu wa nchi za nje. Tunasema kwamba Chama cha Wananchi CUF tutaruhusu uraia pacha kwa watoto ambao tayari naturally wana uraia pacha. Ninaposema wana uraia pacha, maana yake ni kwamba mzazi mmoja anaweza akawa Mtanzania, mwingine akawa sio Mtanzania. Sasa wale watoto wanaozaliwa kutokana na muunganiko huo automatically hao ni raia pacha, isipokuwa tu tutaweka labda masharti ya kwamba hao watoto ili ashike nyadhifa kubwa kubwa labda za kisiasa, ni lazima ahakikishe kwamba uraia mmoja anaukana uraia wa nchi zingine akitaka kushika nyadhifa za madaraka hapa. Lakini kama anafanya biashara zake na nini, hatuna sababu ya kumzuia yule kuwa na uraia pacha, kwa sababu naturally ana uraia pacha huyo mtu. Wafanyakazi wengi wa umma wana mikopo mingi sana ambayo inawaumiza sana, na hasa vyombo vya dola. Hili nalirudia tena, polisi, magereza, uhamiaji na majeshi yetu. Tutaangalia utaratibu wa kufuta mikopo yao inayohusiana na mambo kama ya ujenzi, na serikali itahakikisha kwamba hawa watu wanahakikishiwa kujengewa nyumba zao, na uwezo huo serikali inao wa kufanya kitu hicho. Halafu tuhakikishe kwamba tunatengeneza mfumo wa kidijitali ambapo kodi itakusanywa bila kwenda kugonga gonga milango ya watu. Hatuhitaji sisi ule utaratibu wa TRA wa sasa hivi ambapo mlipa kodi anakwenda kukaa kiti kimoja na mfanyakazi wa TRA wanajadiliana kodi kiasi gani ilipwe, au mfanyakazi wa TRA ana kipande chake cha sheria kinachomruhusu kumpunguzia au kufuta kodi ya mtu.
Nataka kutoa wito kwa Watanzania kukichagua Chama cha Wananchi CUF, lakini kwa watu wa Mwanza kujitokeza kwa wingi kesho katika mkutano wetu wa hadhara, kwa sababu haya yaliyozungumzwa ni machache mno na muda umekuwa mdogo, hautoshi. Lakini kesho tutapata fursa ya kusikiliza mengi ambayo Chama cha Wananchi CUF imejipanga ikiwa itapata ridhaa ya wananchi kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.